Aliyekuwa kocha wa timu ya Taifa Stars yani Tanzania kabla hajafungiwa hapo jana, Adel Amrouche amekiri kwamba mbinu zake za kiufundi ziliweza kufeli wakati Taifa Stars ilipokumbana na kipigo kikubwa zaidi cha AFCON ya mwaka huu nchini Ivory Coast kwa kulala kwa bao 3-0 mikononi mwa Morocco katika mechi yao ya ufunguzi wa kundi F hapo juzi. Kabla ya mechi hiyo, Amrouche alituhumu Morocco kuwa na nguvu kubwa kiasi cha kujichagulia waamuzi wa kuchezesha mechi zao na kuwapendelea kikauli ambayo iliifanya shirikisho la soka TFF kujiweka kando nayo, likisema ni maoni binafsi ya kocha huyo mwenye uraia pacha wa Algeria na Ubelgiji. Mbinu ya kujilinda ya Amrouche ilisambaratika haraka baada ya kuruhusu bao la nahodha Romain Saiss aliyemalizia mpira wa free kick ya Hakim iliyotemwa na kipa Aishi Manula kabla ya Azzedine aliyeibuka nyota wa mchezo kutupia la pili baada ya kugongeana 1-2 na wenzake na strike Yusuf kumalizia la tatu ambalo lilihitaji kuangaliwa katika VAR na kutolewa uamuzi wakati star huyo akiwa ameshafanyiwa sub na hivyo kushangilia akikumbatiwa na wenzake akiwa ameshakaa kwenye bench la wachezaji wa akiba. Mbinu yetu ya mchezo ilifeli, hatukutarajia matukio haya, lakini nawapongeza Morocco kwa kiwango walichokionyesha na matokeo walioyapata, alisema Amrouche baada ya mechi. Kocha huyo alisema kwamba ubora wa Morocco ulileta tofauti kubwa katika mechi yao juzi. Ubora wa wachezaji wa Morocco ulileta tofauti kubwa na walistahili kushinda, alikiri Amrouche. Majeraha kabla ya mechi pia yaliathiri matumaini ya Tanzania kwa mujibu wa kocha huyo. Tulitaka matokeo mazuri, lakini pia nilikuwa na majeruhi wengi sana, jambo ambalo lilituathiri. Kisha tukafanya na makosa binafsi, alifafanua Amrouche. Lakini kocha huyo wa zamani wa timu ya taifa ya Kenya alisema kwamba Tanzania bado ina nafasi ya kufuzu hatua ya 16 bora. Najaribu kuendelea kuwa na matumaini, tutarekebisha makosa yetu tuliyoyafanya katika mechi hii na kuwa makini na mechi zijazo, alisema hivyo tena Amrouche. Haitakuwa kazi rahisi, lakini bado nafasi tunayo. Tanzania mechi ijayo itawakabili mabingwa wa AFCON wa mwaka 2012 Zambia Jumapili hii Januari 21 katika mechi muhimu ya kundi.